Ili kupata taarifa zetu, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na alama ya kikengele kwa mbele. Asante. Ebana, katika taarifa tulizonazo ni taarifa inayomhusu msanii wetu Vanessa Mdee. Ebana, Vanessa Mdee design fulani kama amepotea kwenye industry ya mziki. Ebana, Vanessa toka ameanza mahusiano na msanii wa kutoka Power Series ambaye anapatikana Marekani anayefahamika kwa jina la Rotimi. Ebana, Vanessa ameonekana kupotea na kubezi sana katika mapenzi. Na hata ukiangalia posti nyingi za Vanessa zinaonyesha posti sehemu tofauti tofauti walizotembea akiwa na msanii Rotimi na bata walizokula na maeneo ya kifahari waliozurura na sehemu tofauti tofauti hapa duniani. Ebana, ili swala linabaki kuumiza vichwa vya watu wengi hasa mashabiki na Watanzania wengi kuona Vanessa hawamuoni kama jinsi alivyokuwa na mahusiano na Jux, na alionyesha akiwa na project mbalimbali wakiwa na Jux, collaboration mbalimbali akiwa na Jux, lakini toka ameanza mapenzi na msanii kutoka Power Series kutoka Marekani Rotimi, msanii wa mziki, inaonyesha Vanessa katulia sana na anashindwa kufanya mziki kabisa. Lakini pamoja na hayo pia kuna msanii Mimimas ambaye ni mdogo wake Vanessa, ambaye naye kwa sasa anaimba vizuri na anaonyesha ana kitu katika industry ya mziki. Sasa tunashindwa kujua kama Vanessa ameamua kumwachia mdogo wake kwanza naye aonekane katika industry ya mziki au la, au kuna project mbalimbali anazozifanya na Rotimi ambazo muda si mfupi labda anaweza akaweza kuzirelease. Bado tunajiuliza ni kwa nini Vanessa akatulia kiasi hiki. Hivi design fulani tunaweza tukaona labda kama Vanessa ameacha kabisa mziki au ameamua kujishughulisha na shughuli nyingine tofauti na mziki akiwa na mpenzi wake Rotimi. Hilo ni swali ambalo tunajiuliza. Je, wewe kama shabiki wa Vanessa na shabiki wa channel yako ya Truth Online unatoa komenti gani hapo kuhusiana na ili swala la Vanessa? Bwana, shusha komenti yako hapo, na kama huja subscribe hebu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na bonyeza alama ya kikengele na utapata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka katika channel yetu. Asante sana.